Sasa ticha, nimekuwa nikifikiri sana habari ya wizi.
Ndiyo,
Yaani ukionaga mtu mwizi lazima awe mwongo, vinaenda pamoja, huwa haviachani.
vitu viwili. Kabisa,
Sasa hata siku hizi unakuta mtu yani, alafu watu wanaweza kuwa mwizi hata wachape wapige, hawezi kukubali.
kwa sababu si roho ile.
Ni roho, ni roho kamili eti roho kamili.
Ni roho kamili.
Yaani ulichosema ni kweli, ni roho, kwa sababu kuna tukio lingine lililotokea. Kumbe hiki kitu hakikuanza siku hizi, ni roho ya miaka mingi tangu Agano la Kale, tangu Agano la Kale inatesa, inanyanyasa mpaka leo.
Ndio. Imeanza kule inatafuna mpaka leo.
Mungu atusaidie.
Ndio.
Sasa nikasoma kwenye Biblia pale toka Agano la Kale pale kwa Waisraeli wanasafiri.
Pale kwa Yoshua pale.
Ehe, wamepiga miji mikubwa, wamepiga sasa, wamefika tayari kwenye nchi ya ahadi. Sasa tu wamevuka na mto pale ng'ambo pale, wameshafika tayari.
Ndio.
Sasa inabidi sasa wapige wale walio wenyeji wa pale wawatoe ili waweze kunani pale. Sasa Musa nani huyu Yoshua.
Ndio, ndio.
Musa si tayari ameshachukuliwa kule, ameshafariki.
Haya, alikufa kule kule na safari ikaanza na Yoshua.
Ehe, sasa Yoshua amebadili tayari, anaongoza.
Ndio, ndio.
Akasema sasa nitume watu, katuma watu, kaita baadhi ya watu, nendeni mkaipeleleze huo mji, tuone kwamba kiasi gani cha majeshi tunaweza kupeleka.
Ndio. Ndio.
Mji fulani hivi mdogo mdogo.
Kanaitwa Ai, kadogo sana.
Ehe. Ai, mji wa Ai ni mji mdogo.
Ndio.
Basi si wakaenda wale, wakarudisha majibu kwa Musa. Sasa Musa, kwani mji wenyewe watu hakuna watu wengi, yaani hakuna haja tupeleke jeshi kubwa, tutakuwa tunatumia nguvu nyingi katika jambo dogo tu hapa.
Aha.
Kwa hiyo Musa, yani Yoshua, chukua watu wachache tu. Wakapelekwa wale wa askari walipelekwa wangapi?
3,000, 3,000 ndo wachache sana.
3,000. Hii na wakasema kwanza ni wengi hata hivyo.
Ni wengi. Miaka hiyo.
Kulingana na namna walivyo majeshi yetu yako vizuri. Kwanza hata ni wengi wakienda hao, wakaenda hao elfu ngapi hao?
3,000.
3. Sasa walipofika kule kilichotokea tofauti na matarajio, tofauti na uzoefu, tofauti kabisa.
Aha. Ndio.
Walipigwa. Bwana, walipigwa siku hiyo, walipigwa
Dundo watu pale 36 na tena wakakimbia.
36 wakauawa. Wakauawa. Kisha Israeli sikukimbia huko. Wakakimbia na majamaa wale wa Ai, wale askari wadhaifu tu wakawafuatia, wakawapiga, wakawapiga. Wakafa watu pale. Sasa habari zinamfikia Yoshua. Unajua kilikuwa kitu cha ajabu, wanashangaa. Imekuwaje? Yoshua kaanguka kifudifudi mbele za Bwana, kamuuliza Mungu, kwani Mungu imekuwaje Mungu?
Kuhani wa Bwana.
Imekuwaje? Hiyo kazi tumepiga miji mingi, safari yetu yote inakuwaje hapa? Lakini akafikiri kitu kikubwa, akasema Mungu, mbona sasa wakisikia watu, hata watu wengine miji mingine watakaposikia hizo habari, mbona sasa watatufuata, watatumaliza.
Ndio. Ndio. Watatumalizia na vile kale tena walikuwa wanachukiwa wale jamaa Israeli walikuwa wanachukiwa sana.
Watamaliza. Wakasema sasa watakuja kulifuta kabisa taifa letu, watalifuta. Yoshua anasema Mungu, hivi kweli unataka kupoteze taifa lako? Ufutilie mbali. Kwa sababu watakaposikia tu kwamba kumbe tumewezekana, tumepigika, sasa watatuvamia, watatumaliza. Alivyomuuliza Mungu, najua Mungu ana upendo sana.
Sana sana.
Mungu kawapa majibu. Akasema, we Yoshua, kuna kitu kimefanyika huko, kuna dhambi imetendeka. Yoshua anajiuliza, kwani kuna nini kimefanyika?
Ndio.
Kitu gani kimefanyika? Kwa sababu ni kimya, mtu ni mtu amefanya kwa siri.
Halafu yupo kimya na hataki kusema, hataki kusema kabisa.
Kimya, siri yake. Hataki kusema. Ila mimi nilishangaa.
Ndio.
Kumbe mtu mmoja anaweza kakosa alafu kanisa zima likaingia shida.
Na Mungu ana hasira sana. Anapokosea mtu mmoja, anaweza kapiga na watu ambao hawana hatia paka watoto wakafa kwa sababu ya mtu mmoja.
We, yani hicho kitu mimi nimeshangaa, unajua. Kwa hiyo kumbe kuna mtu bwana amefanya kitu. Mungu kasema nenda ulize. Bila shaka Biblia haijasema sana. Bila shaka alienda aliuliza, jamani Israeli, kwa nini tunapigwa au kuna mtu amefanya kitu? Nakwambia watu wote hakuna wa kusema kitu.
Kimya.
Kimya. Kimya, wamekula jiwe. Yani wanadamu wana roho ngumu.
Wana roho ngumu sana.
Mungu hawa hashindwi jambo. Na Mungu alikuwa anaona kabisa kuna mtu pale. Akasema sasa wewe Yoshua fanya utaratibu. Si wakusanye mkutano wote, waite waje. Si wakakusanyika wote pale. Hata yule aliyetenda kitendo kimya.
Yupo na anakwenda, anafuatana na wenzake.
Yupo. Hata asemi.
Hamuogopi hata Mungu.
Kimya. Hamuogopi hata Mungu. Mungu amesema kuna vitu vilivyo vitakatifu.
Ndio.
Vimeibiwa, vimefichwa, wamechanganya pamoja na vitu vyao.
Ndio.
Hey, jamaa lakini wajasiri. Hivi hata kanisani kweli inawezekana?
Hiyo ipo kabisa mpaka leo, watu wanaficha vitu, wanakuwa kimya kabisa.
Kitu kitakatifu achukue akafiche, halafu amevichanganya na vitu vyake. He. He. Kwa hiyo inawezekana watu wanaweza kuiba hata sadaka eti?
Wanaiba sadaka siku hizi. Watu wanaiba sana, na ukimuuliza anasema mimi sielewi. Uongo tena unaanza hapo hapo. Ameiba na anaanza uongo, aseme ukweli kama ameiba. Yaani mpaka leo hapo.
He. Sasa Mungu alichofanya bwana. Yaani pale akasema we Yoshua ni hivi. Utapitisha. Alianza na nini ile?
Alianza na kitu inaitwa kabila kwa kabila.
Kabila kwa kabila. Akasema Mungu mimi wewe wapitishe kabila kwa kabila.
Ndio.
Halafu kabila litakalochukuliwa atakuwa yumo mle ndani.
Sasa kwenye hilo kabila Ndio.
kutakuwa na mtu kule kwenye kabila lile. Halafu akafata
jamaa, yani kwenye kabila akaanza sasa jamaa.
Wakisha kuwepo kabila lile, amechukua kabila mojawapo, halafu ije kwenye kabila tena jamaa Kwa jamaa.
ndio kwa jamaa. Ndio.
Halafu jamaa itakayochomolewa, maana yake yumo mle ndani.
baadaye wanakuja Yumo ndani mle.
Na yule mtu alikuwaga yumo, nakwambia yuko kimya.
Ndio.
Yuko hapo nakwambia uweze amini.
Katulia.
Katulia.
Anaenda kama wenzake ambao hawajafanya chochote.
Yaani mlokole safi. Halafu baada ya jamaa
hapo ikafuata kitu inaitwa nyumba kwa nyumba.
Aha, nyumba kwa nyumba. He, I say Mungu ana utaratibu Mungu akiamua, akimdhamiria mtu
sana sana. anamsaka mpaka kumupata,
anapatikana. Ila ile jamaa lilisababisha hasara kubwa hii.
Sana sana sana.
Anaweza kuwa wapo mpaka hii siku za leo hizi.
Wapo kabisa, ni wengi kabisa. Wapo.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo nyumba kwa nyumba imepita.
sasa Ndio.
Wakachomoa nyumba fulani ya jamaa fulani hivi jina sijui. Sasa wakamchomoa, alipochomoa pale manake jamaa aliyetenda kitendo yumo mule.
Yupo mle ndani mle.
Yaani jamaa hata kusema lisalende ningekuwa mimi ndo mapema ndo kwanza wanaanza kuchagua kabila, anasema nye msisumbuke huko kote, samahani.
Ni mimi. Ni mimi hapa, msitafute wengine.
Jamaa liko kimya. Lilikuwa na jina fulani hivi. Sasa walipo nani walipo select sasa hapo kwenye nyumba.
Kwenye nyumba sasa.
Wakasema
sasa wakaenda katika nyumba mtu kwa mtu.
Mtu kwa mtu. Yaani mpaka hatua ya mtu kwa mtu. Jamaa kimya.
Kakaa hivi.
Kimya anakuambia tu.
Hawatanipata.
Naye anaenda tu kwenye foleni pale anapita. Jamaa alikuwa nani sana. Sasa likachomolewa jamaa sasa. Kwenye mtu kwa Jina lake lile nani?
mtu. Anaitwa Akan.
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 Akan. Akani. Hili jina Akani hatari bwana. Akani. Hivi akina Akani.
Ndio.
Kwa hiyo hata Akani kwanza ni lijizi, halafu liongo, lina roho ngumu kama ya paka.
Roho ngumu imekaa hivi.
Nakwambia lipo tu limebana kwenye safari. Yani hizo, yani huyo, yani yote hajitokezi Akani. Ndio sasa Akani akachomolewa pale. Katwaliwa. Katwaliwa Akani. Alafu Yoshua anasema be Akani. Mwanangu vipi? Kamchukua Akani. Alafu anatoka naye anasema kaenda naye ndani.
Ingia kabisa.
Akani. Maana kusanyiko lote liko nje. Anasema Akani mwanangu. Niambie mwanangu, umefanya nini Akani? Umefanya nini? Niambie tafadhali usinifiche. Nyewa Akani wa leo ukifikia hatua kama hiyo vipi? Unajisikiaje? Yaani mimi nafikiri ule mchakato wote wote. Akani alifikiri atapona.
Akafikiri hatapatikana.
Hatapatikana.
Sasa Akani amepatikana. Ndio kumbe bwana amechukua vitu vitakatifu. Vile vilikuwa kama vitatu hivi.
Vilikuwa vitatu.
Vitatu. Limeiba li Akani. Halafu ameiba ndo anaanza samani, ana vibrate tu pale.
Yuko. Kama kapigwa na shoti.
Kweli kweli Yoshua mtumishi wa Bwana, oh, samani kweli, samani. Umefanya nini mwanangu, niambie. Ila watumishi wa Bwana wana kazi Yaani ingekuwa ndo mimi, yani nasema Akani, yani Akani.
sana, ni kazi ngumu. Umesababisha sisi tumeuawa kule, majeshi yetu yamekufa 36 kwa sababu yako.
We, Akani, Akani, Akani.
Yaani ingekuwa kama mimi mtama pale ila se.
We, yani ningeshughulika, ila Mungu wa huruma.
Sana sana sana.
Halafu na watumishi wake wanafanana, anasema tu Akani mwanangu, niambie umefanya nini tafadhali usinifiche Akani. Alikuwa ana huruma.
Ndio, ndio.
Ana huruma jamani. Ndio Mungu anatubembelezaga. Huyu Mungu ana huruma.
Sana, Mungu ana huruma sana.
Anatubembeleza.
Yaani na tungekuwa tumeisha kama sio huruma ya Mungu kufika paka leo, watu wengi wangeshapotea sana.
Kwa sababu hata kwenye hicho tu kama unavyosema, kwa sababu hata kwenye hilo tukio tu, Mungu angeamua kumchukua Akani toka mwanzo, mbona angemshughulikia tu toka siku ile anayo nani?
Ndio.
Toka pale anapoviiba angemshughulikia. Na pale baada ya kupigwa kule angesema tu jamani, nimewapiga kwa sababu ya Akani, wewe Yoshua nenda tu moja kwa moja, Akani amefanya kitu.
Angembamizia pale pale.
Mungu ana utaratibu.
Ana utaratibu, ana protocol yake.
Ni kwa sababu tu anatupenda.
Ndio, ndio.
Huyu Mungu wa ajabu. Yaani kama roho za sisi wanadamu zingekuwa ndo ya Mungu na roho ya Mungu iwe ndo ya sisi, sisi tungekuwa tulishateketeza wengi.
Sana sana sana.
Tungekuwa tulishaimaliza dunia hii, lakini Mungu anatupenda, anatuvumilia. Ndio sasa anasema kweli nilipoona huyu nani Akani anamwambia Yoshua alipoona nini ile?
Alipoona joho,
Joho, fedha, kabali ya dhahabu, vitu vitatu.
fedha na kabali ya dhahabu. Vitu vitatu akavichukua.
Akafanya nini? Akaiba. Kaiba, alafu anaenda kuficha ficha wapi?
Hivi jamani, hatari.
Kaenda katikati ya hema yake.
Hema yake.
Kwenye hema, si wako safarini, wako kwenye mahema, kwenye tenti yake pale. Kaenda katikati ya hema, kafukua chini kwenye mchanga, alafu ametanguliza ile hela ile, akaweka chini, alafu analeta hizo joho, kabali, hela ameweza kafunikia, anajikalia pale.
Kafukua, kavifunika. Ndio. Joho, fedha na kabali ya dhahabu, funikiza zote, vimekuwa vyake.
Wacha sasa kilichotokea sasa.
Ndio.
To Mungu kashughulikia wale walibeba vile vitu. Anaposema pale akasema Yoshua anasema nendeni mkavichukue, wakaenda watu mbio kubeba, nafika anasema ni hapa, ni hapa nimefukia, fukueni. Wanafukua, wanaona kweli, wanaona joho, wanaona hiyo kabali na fedha ziko pale, wanavichukua.
Fedha.
Wakamchukua na yeye na watoto wake na mke wake, wakachukua na familia yake, wanavipeleka bonde la wapi? Akori.
Akole.
Kule Akori kule na ng'ombe.
Hivi mifugo yake ilibaki salama pale? We Mungu ana hasira. Paka na ng'ombe sasa, ng'ombe ambaye haongei.
Yaani Mungu akikuvumilia, akifikia kushughulika sasa, Mungu anashughulika, anashughulika.
Sana sana.
Bora tuwe tunasalenda mapema jamani. Anashughulika sana, anashughulika sana Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nani pale wamevipeleka kule kwenye bonde, wakafika wakafanya nini? Wakaangamiza kule, wakateketeza kule, wakawachoma kwa moto, wakamalizia kesi kule.
Wakaangamiza.
Nye. Hivi hata dunia ya leo wanaweza kuwa wapo watu kama hao kanisani?
Wapo, wapo, yani wapo kanisani na wanajifanya wanamwabudu Mungu.
Tungesema wa kule duniani naweza kusema hawana Mungu.
Tungesema bado hawajamjua Mungu, bado hawana neema.
Ni jamaa imesoma na Biblia. Wengine wazee wa kanisa wanahesabu sadaka hivi. Sio wengine wanahesabu afu anajifanya ameidondosha hivi ile noti afu anakanyaga hivi.
Kanyagia hivi.
Anakanyagia hivi. Alafu baadaye na
Chukua, weka mfukoni.
Halafu hata wengine wanaiba kabisa. Anaiba kabisa, anaiba. Halafu akiiba pale, au akianza kuuliza, tunaona hapa kuna upungufu. Nakwambia tu kama Akani.
Kajikausha hivi.
Yupo tu kwenye foleni. Wanakaa kikao kidogo, wazee wa kanisa kwa wazee wa kanisa. Wanakuja wanasema hebu tushirikishe na mchungaji, tukae hapa tumeona katatizo.
Ndio.
Sisi tushirikishe na viongozi gani hapa? Alafu wengine maparishi weka bwana. Wacha hela isahaulike madhabahuni hapo. Hey. Amebahatika amepata funguo hapo kwenye hazina. Lili. Sasa waje kuuliza, nye kuna kitu hapa kimepotea.
Kimya.
Hey. Hi.
Hii ndio hali ya sasa. Jamani, Mungu atusaidie sana.
Kwa kweli sana.
Mungu atuponye. Sijui kama na wewe unayenisikiliza, hivi inaweza wewe utafanana na Akani au utafanana na hao watumishi wa Bwana akina Musa, au yawezekana umefadhaisha sana familia yako na jamii inayokuzunguka. Yaani Yoshua akasema kwamba kwa sababu umetufadhaisha hivi, Mungu akufadhaishe.
Fadhaisha na wewe pia.
Akamfadhaisha kama wamaliza pale. Nye, labda usisubiri hatua kama ile ya Akani. Mbona inawezekana tu ukatengeneza mapema? Pengine unafanana na Akani. Unachukua vitu vilivyo vitakatifu. Kweli sadaka imeombewa madhabahuni, unakula. Unakula kilicho kitakatifu kama Akani anavyokula sadaka. Kwani si usubiri tu utaratibu?
Ndio.
Unakula sadaka. Unakula, umezoea kanisa, umezoea. Mpaka waanze michakato ya vikao na nini na nini. Si bora kusalenda mapema jamani.
Ndio.
Roho itutoke roho hiyo.
Yaani
Ngoja nikuombee. Ngoja nikuombee. Mungu Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu.
Tunaomba Bwana.
Pengine Bwana ameingia kwenye dhambi kwa namna mbalimbali.
Kwa ajili ya hawa wanaosikiliza. Mungu wa uzima.
Aidha kwa wizi, aidha kwa dhambi mbalimbali zinazotendeka makanisani, tena madhabahuni pako.
Wahurumie Bwana. Wape nguvu yako. Wape kweli yako Bwana.
Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, useme nasi kwa njia ya neno hili.
Katika jina la Yesu Kristo. Uzidi kuonekana Bwana.
Tusaidie watumishi wako na kanisa lako lote.
Mbele ya watu wako waliokukimbilia.
Tujue namna ya kutenda yaliyo mema mbele zako.
Ili waone nguvu zako Mungu.
Tuzitii amri zako na kutenda yanayotupasa mbele zako, ili tusiingize laana na maangamizi katika kanisa lako, kama vile ilivyotokea wakati ule wa mtumishi wako Yoshua.
Waje kuona uso wako Bwana. Kwa kutii kufuata yale uliyotuagizia kuyatenda Mungu. Asante Mungu. Asante kwa sababu utawasaidia.
Baba, naomba Baba ukasimame pamoja na watumishi wako, wape utii, wape unyenyekevu, wape mioyo ya toba.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu uliye asante. Asante Bwana.
Wale waliojiingiza katika dhambi, utusaidie kuwa na mioyo ya toba. Tufundishe kutubu, tutufundishe kunyenyekea. Kwa jina la Yesu Kristo naomba hivi. Amen.
Amen, amen.